بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وأمينه على وحيه ومبلغ الناس الشرع، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نعوذ بالله من البدع والضلال. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, jambo la kwanza na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu qad faza almuttaqun, hakika wamefaulu wacha Mungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni furaha kubwa kukutana katika vikao miongoni mwa vikao vya elimu, vikao ambavyo ndani yake kuna kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na kuna kuhuisha nyoyo katika imani na uchamungu. Hivi ni vikao ambavyo wengi katika wanadamu wanavikimbia, lakini katika vikao vilivyokuwa bora na vilivyokuwa na kheri, vikao ambavyo malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala huwa wanawafunika mbawa wale ambao wanakusanyika katika vikao mfano wa hivi. Kwa nini? Kwa sababu yatafaqahuna fi dini Allahi azza wa jal, kwa sababu wanajifunza katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni alama ya kheri kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din, kwamba yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamtakia kheri basi atampa ufahamu katika dini. Na hii ni alama kwamba kila mwenye kufuata njia ya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu fi khairin adhim, hakika mtu huyo atakuwa katika khairi kubwa. Na yule ambaye ataiacha njia ya kuitafuta elimu ya kisheria, kuifahamu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi huyu atakuwa katika shari iliyokuwa ya wazi kabisa. Ama katika kipindi changu hiki tutasoma risala tu Miftahi Daris Salam bitahqiqi shahadatai al-Islam. Miftah Daris Salam bitahqiqi shahadatai al-Islam, risala ya Al-Hafidh Ibn Hakam rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, ni kitabu ambacho kimechaguliwa kufundishwa katika kipindi hiki. Na hii risala, ayuha al-ikhwa wal akhawat, ni risala ambayo ni qayyima, ni nzuri, na ni risala ambayo imesimama katika msingi mzuri, na ni risala ambayo inazungumzia kama alivyoita Shekhe Miftahu Daris Salam bitahqiqi shahadatai al-Islam. Ndani yake kuna kuzungumzia shahada mbili za Uislamu, na makusudia shahada ni ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Haya ndio makusudia shahada mbili. Hivyo musanifu Allah subhanahu wa ta'ala mrehemu amekusudia katika risala hii kuzungumzia hizi shahada mbili katika kubainisha maana zake Lakini pia kubainisha yale ambayo yanatadhamman, yale ambayo yanahitajika katika hizi shahada mbili za la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na vile vile kubainisha masharti ya hizi shahada, shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Atabainisha yale ambayo amebebwa na amejumuishwa na hizi shahada mbili ambazo ni funguo katika funguo za Uislamu. Kauli yake aliposema miftahu daris salam, miftah ni maarufu, miftah maana yake funguo, miftahu maana yake funguo, miftahu daris salam, funguo ya nyumba ya amani, funguo ya nyumba ya amani, miftahu daris salam. Bitahqiqi, kwa maana katika kuhakiki, katika kueleza, katika kubainisha shahadati alislam, shahada mbili za Uislamu. Na hizi shahada ni maarufu, la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Na hii shahada, ayuha alikhwa, kama tulivyosema, ndio kinachomfanya mtu kuingia katika Uislamu, na vile vile mtu hatoki katika Uislamu isipokuwa kwa kuvunja shahada. Mtu hatoki katika Uislamu isipokuwa kwa kuvunja shahada. Na hii shahada kwa ajili yake ameumbwa mwanadamu, na kwa sababu ya shahada hii au kupitia shahada hii ndivyo anavyotakiwa kuondoka mwanadamu katika dunia hii. Na lau kama mtu ataondoka akafa katika hii dunia, akaondoka katika ulimwengu huu pasina ya kuondoka na hizi shahada mbili, sasa atakuwa na hasara mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule ambaye ataondoka hali ya kuwa ameambatana na hizi shahada, basi huyu atakuwa ni mtu wa kheri na ni katika watu wa peponi biidhnillahi azza wa jal, kama alivyosema Mtume alayhi salatu wassalam, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, kwamba yule ambaye maneno yake ya mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah, basi huyu atakuwa ni mwenye kuingia peponi. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala tujalie ni katika hao. Na vile vile ni miftahul janna, ni funguo ya pepo, kama alivyosema mmoja katika salaf akiitwa Wahab ibn Munabbih, aliulizwa, alaysa miftahul janna la ilaha illa Allah, hivi je haikuwa funguo ya pepo ni la ilaha illa Allah? Akasema bala, bali ndio hivyo, walakin, lakini laisa min miftahin illa walahu asnan, hakuna funguo isipokuwa lazima iwe na meno. Funguo yote ile lazima itakuwa na asnan, itakuwa na meno. Man ata albaba bi asnanihi futiha lahu, yule atakayeuendea mlango kwa funguo iliyokuwa sahihi tena kwa meno yake atafunguliwa mlango huo. Wa man lam yati albaba bi asnanihi lam yuftah lahu, na yule ambaye hatauendea mlango kwa asnan, kwa yale meno ya funguo hiyo, basi hatofunguliwa mlango huo. Akimaanisha kwamba hii la ilaha illa Allah sio mujarradi tu wa kuitamka kusema tu la ilaha illa Allah, hapana, bali kuna yale yanahitajika katika la ilaha illa Allah ambayo ndiyo funguo na meno yake ambayo yatakufanya ufaidike na la ilaha illa Allah. Hivyo risala inaitwa Miftahu Daris Salam bitahqiqi shahadati alislam, na hii risala ni ya al-Allamatu Hafidh Ibn Ahmad Al-Hakami rahimahullahu ta'ala. Tutaje historia yake fupi. Huyu shekhe amezaliwa mwaka 1924 katika miaka ya miladia 1924, sawa sawa, 1924.
Katika miaka ya Hijiria amezaliwa 1342. 1342. 1924 katika miaka ya miladia kulikuwa na tukio gani kubwa duniani? Nyinyi watu wa shule. 1924 kulikuwa na tukio gani kubwa ulimwenguni? Hamkumbuki? Vita vya kwanza dunia imepiganwa lini? 18 mpaka ngapi? 18 mpaka ngapi? 1918 mpaka ngapi? 14 sio 18. Almuhimu kwamba Sheikh amezaliwa 1924 rahimahullahu ta'ala, kusini mwa Saudi Arabia katika jimbo la Jazan. Ukienda nchi ya Saudi Arabia kama ilivyokuwa Tanzania imegawanyika katika majimbo, kuna Hijaz, kuna jimbo la kusini, maeneo ya Jazan. Sasa huyu Sheikh amezaliwa katika jimbo la Jazan rahimahullahu ta'ala. Sheikh Hafidh Ibn Ahmad Al-Hakami amezaliwa katika familia ya watu wa kawaida, yani sio kwa familia ya wasomi sana wala ya wajinga sana, familia ya kati na kati rahimahullahu ta'ala. Na yeye amehifadhi Qur'ani katika umri mdogo akiwa kwa Sheikh Abdullah Al-Qaraawi rahimahullahu ta'ala, akawa amehifadhi Qur'an. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimpa hifadhi iliyokuwa kubwa. Alikuwa na uwezo mkubwa wa kuhifadhi Qur'an, sio kuhifadhi Qur'ani tu bali mpaka masomo mengine, ambapo inasemekana kwamba yeye amehifadhi Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani pekee. Amehifadhi Qur'ani ndani ya mwezi huu, ndani ya mwezi mmoja, Qur'ani yote kuanzia suratul Fatiha mpaka suratul Nas, akawa amemaliza Qur'an. Na sababu ya kuhifadhi Qur'an, qila kwamba katika chuo walichokuwa wanasoma, katika markazi waliokuwa wanasoma ya Sheikh Abdullah Al-Qaraawi rahimahullahu ta'ala, ilipofika mwezi wa Ramadhani walikosekana watu wa kuswalisha tarawih. Kwa hiyo Sheikh akapendekeza katika wanafunzi wake huyu Hafidh Ibn Ahmad Al-Hakami akiwa pamoja na Sheikh Yahya An-Najmi kama siyasahau rahimahumullahu ta'ala, wao ndio wakapewa jukumu la kuswalisha tarawehe ya Ramadhani ya wakati ule. Wakati huo walikuwa hawajahifadhi, kwa hiyo walipewa jukumu la kuhifadhi na kuswalisha tarawehe. Wanasema Sheikh Hafidh Ibn Ahmad Al-Hakami alikuwa anahifadhi kwa siku juzuu nzima. Alikuwa anahifadhi juzuu nzima. Kisha hiyo juzuu anahifadhi asubuhi, mchana anasikilizwa muraja, jioni kwenye salatu tarawih anaswalisha. Sawa sawa. Wengine walikuwa wanahifadhi karatasi 5, wengine 3, lakini yeye ndiye aliwapiku wote, akawa amehifadhi kila siku anahifadhi juzuu nzima. Hiyo juzuu anahifadhi asubuhi, mchana anasikilizwa muraja, usiku anaswalisha tarawih kwa hifadhi bila kuangalia. Akawa amemaliza mashaf ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na Allah subhanahu wa ta'ala alimpa uwezo mkubwa sana wa kiakili. Alipofikisha umri wa miaka 19 rahimahullahu ta'ala, akawa ameandika kitabu chake cha kwanza kabisa kinachoitwa Sulamul Usul. Ni kitabu maarufu katika tauhid na ni kitabu cha abiyati, cha beti, kinaitwa Sulamul Usul. Akawa ameandika kitabu hiki alipokuwa na umri wa miaka mingapi? Umri wa miaka 19. Jiulize wewe sasa una miaka mingapi? Hata juzu amma hujahifadhi. Alipofikisha umri wa miaka 20 takriban au 21, akawa ameandika sherehe ya kitabu chake hiki Sulamul Usul, akakiita Maariju Al-Qabul rahimahullahu ta'ala. Na yeye amekufa akiwa na umri mdogo sana wa miaka 35 takriban. Amekufa akiwa na miaka 35, ambapo alikufa mwaka 1958. Amekufa mwaka 1958 miladia, sawa sawa na mwaka 1377 Hijiria.
Alikufa baada ya ibada ya haji katika mji wa Makka, akaswaliwa na Al-Alama Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Yeye ameswaliwa swala ya jeneza na Al-Alamatu Ibn Baz rahimahullahu ta'ala. Pamoja na umri wake uliokuwa mdogo, lakini amefanya kazi kubwa sana. Allah mrehemu. Ameandika kitabu tunachosoma hiki na vitabu vingine vingi, lakini pia amefanya mambo mengi katika muda uliokuwa mfupi mno, na hii ni alama ya baraka na kheri katika umri wake. Ndio maana talibul ilm, achilia mbali Muislamu, unatakiwa ukithirishe kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe baraka katika umri wako. Yule ambaye Allah atambariki katika umri ataishi maisha mafupi, lakini atafanya mambo makubwa, imma katika dini au katika dunia yake. Naam, hii ilikuwa ni ikhtisar jiddan ya maelezo kuhusu historia ya Hafidh Al-Hakami rahimahullahu ta'ala. Naam, tuanze moja kwa moja kusoma risala yake. Anasema bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi nashara ala manabiril kainat a'lam at-tauhid wa nakasa rayati ahli ash-shirki wat-tandid wa qassama bishiddati batshihi kull jabbarin anid wa ayyada binasrihi wa ta'yidihi man afradahu bit-tauhid wa saqa qulubahum biwabil al-kitabi wa talli as-sunnah فأثمرت المعتقد الخالصة والقول السديد. يعطي ويمنع ويخفض ويرفع ويصل ويقطع، وله الحكمة البالغة والحجة الدامغة، وما ربك بظلام للعبيد. أحمده سبحانه وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأسأله لذة النظر إلى وجهه في يوم المزيد. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، المحصي المبدئ الفعال لما يريد، تعالى عن أن يكون له شريك في الملك أو ولي من الذل أو صاحبة أو ولد أو والد أو كفوا أو نديد. وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، سيد الخلق وخاتم الرسل الكرام العبيد، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الذين جردوا سيوف الحق لإزهاق كل باطل وإرغام كل كفار عنيد. Huu ni utangulizi ambao Sheikh ameuandika katika hii risala yake. Utangulizi kwa maana ya muqaddima, akiwa ameanza risala yake na bismillahir rahmanir rahim, kama ilivyokuwa ada ya wanawachuoni wanapoandika vitabu vyao wanaanza na bismillahir rahmanir rahim, na hii ni kwa ajili ya kuiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Al-Qur'anul Karim. Qur'ani imeanza na bismillah, hivyo wanawachuoni nao wakiandika vitabu vyao wanaanza na bismillahir rahmanir rahim kwa ajili ya kuiga kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kwa ajili ya kumwiga Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume alikuwa anapoandika risala, barua, akianza na bismillahir rahmanir rahim. Na bismillahir rahmanir rahim hii ni aya miongoni mwa aya katika Qur'ani tukufu, lakini kuna kauli nyingi za ulama kwamba je, hii bismillah ni aya katika sura gani? Kuna maneno mengi sana katika haya, lakini kauli ambayo ni sahihi, Allah ndiye mjuzi, kwamba bismillah ni aya ambayo ni munfasila fi kulli sura, ni aya ambayo imejitenga katika kila sura. Kwa maana hiyo sio aya katika suratul Fatiha kama ilivyokuwa sio aya katika sura zingine. Kwa hiyo Ni aya inayojitegemea inayoanza katika kila mwanzo wa sura. Na maana ya kusema bismillahir rahmanir rahim, ay bismillahi asta'in. Bismillah kwa maana bismillahi asta'in, nataka msaada kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Naposema bismillah maana yake asta'inu billah, asta'inu bismillah, nataka msaada kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Bismillahir rahmanir rahim. Na arrahmanir rahim, haya ni majina mawili ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yamebeba maana ya arrahma, maana ya huruma. Maana Allah subhanahu wa ta'ala anasifika na sifa ya huruma, anawahurumia waja wake wote, makafiri miongoni mwao na wale waliokuwa waumini miongoni mwao, lakini pia anawahurumia waumini haswa. Hivyo yeye ni Arrahmanir Rahim, mwenye kurehemu aliyokuwa mwingi wa huruma. Akasema alhamdulillahi alladhi nashara ala manabiril kainati alama tauhid. Sifa zote njema anastahiki Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye alladhi, ambaye nashara ala manabiril kainat, ambaye ameeneza, nashara kwa maana ameeneza, ala manabiril kainat, ameeneza juu ya manabiril kainat, ameeneza juu ya kila kiumbe, ameeneza juu ya kila kiumbe katika mbingu. Alkainat ni viumbe katika mbingu, ardhi, bahari, miti, mito pamoja na vinginevyo. Ameeneza alama tauhidi, ameeneza alama za tauhidi. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia juu ya kila kiumbe ambacho amekiumba katika ulimwengu huu, amejalia ndani yake kuna alama ya tauhidi, kuna kitu ambacho kinaonyesha juu ya uwepo wake na kwamba yeye ndiye anastahili ibada peke yake azza wa jalla. Alladhi nashara ala manabir alkainati alama tauhidi, ambaye ameeneza juu ya viumbe alama tauhidi, alama za tauhidi. Wanakasa rayati ahli shirki wa tandid, wanakasa na akazishusha akadidimiza Allah subhanahu wa ta'ala rayati ahli shirki, bendera za watu wa shirki, washirikina. Allah subhanahu wa ta'ala ameididimiza bendera yao, bendera yao imeinama chini, sio yenye kuelea kama ilivyokuwa bendera ya tauhid. Ahli shirki wa tandid ni watu wa shirki wa tandid, kwa maana hiyo hiyo watu wa shirki. Watu wa shirki bendera yao ni munakasa, imeinamishwa, imedidimizwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu ya ubatilifu wake. Bendera ya washirikina ni batili na bendera ya watu wa tauhidi iko juu. Bendera ya watu wa tauhidi iko juu, na hii ni siku zote, hata kama itadhihirika katika baadhi ya nyakati kaonekana kwamba watu wa shirki na watu wa kufuru wana nguvu zidi ya Waislamu, lakini hii haimaanishi kwamba bendera yao iko juu, bali bendera yao iko chini abadan ila al-abad, na bendera ya watu wa tauhidi iko juu siku zote. Wanakasa rayati ahli shirki wa tandid, na akaishusha akaididimiza bendera ya watu wa shirki na watu wa atandidi, ndio hiyo kwa maana ya shirki, watu wenye kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema waqassama bishiddati batshihi, na Allah subhanahu wa ta'ala akawavunja kwa shida ya nguvu zake, batshihi, kulla jabbarin anid, kila aliyokuwa jabbar, kila aliyokuwa na nguvu, Tena mwenye kufanya inadi, anidi, mwenye kufanya inadi, yule ambaye hataki kukubali haki, yule ambaye amekadhibisha mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala amemvunjilia mbali. Kwa maana ahlaka Allahu ta'ala kulla man tajabbara, Allah alimwangamiza kila aliyefanya kibri na kujikweza katika dunia hii, na akavuka mipaka, akapingana na kitabu chake na sunna za mitume wake sallallahu alaihim ajma'in.